Alipokuja Nabii Allahi Daudi alayhi salatu wasalam, Mayahudi walikuwa katika timbwili la vita. Wakati wa Nabii Allahi Daudi, Mayahudi walikuwa ndani ya vita, kwa sababu mataifa yote yalokuwa yakiwachukia Wayahudi yalikuwa yakipambana kuwanyang'anya nchi yao ya asili. Jambo hili lilipelekea Mayahudi kupigana sana. Utakumbuka ishu ya Jaruti na Taruti. Utakumbuka historia aliyoifanya Nabii Allahi Daudi kumuua Goliati kwa ngumbewe. Nabii Allahi Daudi alishinda vita akiongoza kikosi akiwa na umri wa miaka 18. Na alishinda vita akiwa na askari 313 kama wale mtume aliyoshinda nao katika vita vya Badri. Na wakati wanaenda vitani, Mungu aliwatihani kwa kiu. Wakati wako mto Yordan, kilomita 50 kutoka lango kuu la Yerusalemu, sawa sawa na maili 150 kutoka katika mji wa Jerusalem. Wakati wanavuka wanakwenda kwa Wafilisti, wamefika katika mto Yordan, Mungu anampa amri Nabii Allahi Daudi, watu utakaopigana nao ni wale watakaokunywa maji funda moja tu katika mto Yordan, hata kama akiwa na kiu namna gani. Mayahudi walimpiga chenga ya Mungu, ya mwili Mungu. Mtu anazama chini, anagida maji, akiibuka anachota moja anakunywa. Hasa nilikuwa naogelea navuka. Walipofika ng'ambo, Mungu akaleta amri kwa Nabii Allahi Daudi, yeyote aliyekunywa maji zaidi ya funda moja akilazimika kwenda vitani atauawa, hatorudi, kwa sababu kakaidi amri ya Mola wake. Nani anataka kufa? Wakajiselekti wenyewe, kila mtu asema mimi nilikunywa mengi, mimi nilikunywa mengi, mimi nilikunywa mengi, mimi nilikunywa matatu. Nabii Daudi, mimi nilikunywa mawili tu. Ambia nyie wote mliokunywa zaidi ya funda moja bakini hapa. Wakabakia askari 313. Nabii Allahi Daudi akavuka nao askari 313, ndio akaenda kupigana nao vita. Na ndo idadi ya mitume walotajwa na Mwenyezi Mungu. Katika idadi ya mitume rusuli na wale ambia wako 313. Na kule mtume alikopigana vita walikuwa askari 313. Na hapa Nabii Allahi Daudi anashinda, anakwenda kupigana vita na askari 313. Na namba hii ina maajabu katika dua. Namba hii ya 313 ina maajabu katika dua. Soma Ayati Kursi, Ayati Kursi, aya ambayo inaanza na jina la Mwenyezi Mungu na inamaliza na jina la nani? La Mwenyezi Mungu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Soma hii sura, hii aya mara 313. Lakini soma kwa utaratibu huu ukiwa na matatizo magumu. Kama mambo yamefunga, kila kitu hakiendi, fata utaratibu ninaokuambia. Chukua udhu. Chukua nini? Udhu. Kisha chukua udhu, sali rakaa mbili sunnatil haja, na vizuri ikawa usiku kuanzia saa 8. Ukishindwa yamekuzidi hata mchana, Mungu hana nongo, anasikia muda wote. Sali rakaa mbili sunnatil haja. Soma sura unazozijua. Ukimaliza rakaa mbili, pale pale baada ya kutoa salamu, fanya istighfari mara 313. Sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 313. Tumeelewana vizuri? Ukimaliza kusema maneno hayo, mswalie Mtume mara 313. Ukimaliza maneno hayo, sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Soma mara 313. Tunaelewana vizuri? Ukimaliza yote hayo, soma Ayati Kursi Hizi 313, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Soma hizi mara 313, lakini kwa utaratibu ufuatao. Soma 3 alafu weka nia. Soma 10 alafu weka nia. Soma 300 alafu weka nia. Ukimaliza hapo, nyanyua mikono, sema hivi: Allahumma sahilana mima nuridu wanajina mimma nakhafu bifadhlika ya latifu. Alafu soma ya latifu, ya latifu, ya latifu mara 99. Alafu sema wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ilo jambo Mungu anakupa ndani ya siku 40, halina mjadala.
Napokea Shekhe, asante. Nitaandika bwana.
Lakini nani leo anajibidisha na dua?
Bwana.
Tukizidiwa sisi ni waganga tu. Yaani unaamini mganga ana uwezo kuliko maombi yako binafsi. Huu ni udhaifu wa imani, ni kutokujua thamani ya kuitumia Qur'ani. Qur'ani ni silaha.
Alhamdulillah.
Qur'ani ina kila kitu.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'ani, ma kana hadithu yuftara walakin tasdika alladhi ma baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun. Maneno haya yamejitosheleza. Mungu anasema wa tafsila kulli shay'in. Qur'ani ndiyo upambanuzi na maelezo ya kila jambo duniani. Upambanuzi wa kila kitu upo ndani ya nini? Ya Qur'ani. Lakini sisi Qur'ani tumeibakiza katika mambo matatu: kuswalia, mashindano ya kuhifadhi na kuzikia. Ndio ilipoishia Qur'ani. Swala Waislamu Qur'ani watasoma, makaburini mawaidha watu watasoma Qur'ani na aya kwenye tarakini, na mashindano ya Qur'ani watu kuhifadhishwa Qur'ani, ama ghuna zile kushindana Qur'ani katika kusoma tajwidi. Qur'ani hatuitumii kama muongozo wa maisha, lakini Qur'ani ina kila kitu. Qur'ani ina mambo ya ajabu. Mfano Suratul Fatiha.
Alhamdulillah.
Kuna watu wanaona ni kitu kidogo Suratul Fatiha. Alhamdu, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Maneno haya yenye aya 7 kwanza ni dua. Suratul Fatiha ni nini? Ni dua. Kwa sababu maneno yenyewe yote yanaonesha dua. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa na neema ndogo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ni sifa njema kwa ukamilifu zinamstahiki Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote. Maliki yaumiddini, yeye peke yake ndiye mfalme anayemiliki siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekutegemea. Nani leo anaitumia Qur'ani ipasavyo? Suratul Fatiha ina siri kubwa katika dua, lakini wengi hatujui Suratul Fatiha. Ukiisoma Suratul Fatiha vizuri kwa maelekezo na utaratibu, Suratul Fatiha ni dua, Suratul Fatiha ni kinga, Suratul Fatiha ni fathi kama ilivyo yenyewe inafungua. Suratul Fatiha inaweza kuondoa tatizo gumu hata kama lingekuwa ukubwa wa mbingu. Suratul Fatiha inaweza kuondoa. Suratul Fatiha ikitumika vizuri kwenye nyumba yako ni kinga. Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ikitumika kwa maadui zako ni bomu. Suratul Fatiha.
Kadi bwana.
Suratul Fatiha ikitumika katika familia yako ni faraja. Suratul Fatiha. Inakuwaje wewe unaishi na dhiki hali ya kuwa Qur'ani unayo?
Alhamdulillah.
Kwa sababu hatujui yaliyomo ndani ya Qur'ani.
Wengi tunaijua Qur'ani kuswalia, wengi tunaijua Qur'ani kusoma, kuisikiliza tajwidi, tartila, basi ndio tumeishia hapo kwenye Qur'ani. Hatuitumii Qur'ani kama muongozo wa maisha. Waliojua wanaijua kuitumia Qur'ani vizuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hawawi sawi wanaojua na wasiojua, hawawi sawa.
Watukufu na moyoni
Wengi wetu sisi Qur'ani hatuijui, tunaijua kuisoma, wengine hata tafsiri ya Qur'ani inatupa shida, lakini Qur'ani ni muongozo wa kila kitu katika maisha yetu. Suratul Fatiha, isikilize vizuri,
tupe skati bwana.
ina aya 7. Ina aya ngapi? 7. Ina maneno 140, ina herufi 143. Suratul Fatiha ina herufi ngapi? 143. Alhamdulillah, unayoisoma mle ndani herufi zote ukiziangalia za Kiarabu ziko 143. Suratul Fatiha pamoja na kuwa na aya 7 na maneno na herufi 143, Suratul Fatiha ina maneno 29. Suratul Fatiha, maneno yote yaliyomo ndani ya Suratul Fatiha yako 29. Suratul Fatiha ndiyo sura iliyogawanywa kwa mgawanyo wa namba za yenyewe, na ndiye namba inayoigawa Qur'ani nzima iko ndani ya Suratul Fatiha, kwa sababu aya ya kwanza ya Suratul Fatiha ni Bismillahi Arrahmani Arrahim. Maneno haya ya Bismillahi Arrahmani Arrahim kuwa aya ndani ya Qur'ani ni ndani ya Suratul Fatiha, na ndiyo maana ina aya 7 ikiwemo na bismillahi. Ndiyo maana katika swala ukiswali bila ya kusoma bismillahi ndani ya Suratul Fatiha, hiyo swala ni batili, kwa sababu alhamdu bismillahi katika Suratul Fatiha ni aya, ima uisome kwa kudhihirisha au uisome kwa kuficha, lakini lazima usome. Ukijikurupusha ukaiacha Suratul Fatiha kuisomea bismillahi, swala hakuna, kwa sababu bismillahi ni aya katika Suratul Fatiha. Sura zingine zote unaweza kusoma bila bismillahi, lakini si Suratul Fatiha yenyewe ni aya. Sasa angalia maajabu ya Mungu. Suratul Fatiha inaanza na maneno haya, Bismillahi Arrahman Arrahim. Maneno haya Bismillahi Arrahmani Arrahim katika herufi za Kiarabu yako herufi 19. Yaani huwezi kuiandika Bismillahi Arrahmani Arrahim ila ina herufi 19. Kwa nini ziko herufi 19? Kwa sababu the first and the last revelation. Qur'ani ndiyo mwanzo na mwisho wa funuo, na 19 ndiyo password namba ya Qur'ani. Waliotengeneza kompyuta password namba yao ni 01. Kwa hiyo kompyuta yoyote, smartphone yoyote, hii simu imetengenezwa kwa mfumo Android, smartphone ina picha humu ndani, ina maneno humu ndani, ina sauti humu ndani, hii simu na simu yoyote ya mfano huo. Lakini maneno, picha, sauti zilizomo humu ndani pamoja na maandishi yakiingia ndani ya hii simu hayawi hivyo unavyoona picha, jina lako, picha yako, haina hiyo. Ndani ya maneno yote humu ndani katika system, kwenye viboksi boksi yameandikwa 01 01 01 01. Picha zote zimehesabiwa 0101 imehifadhiwa, maneno yote 0101 yamehifadhiwa, sauti zote 0101 zimehifadhiwa. Ukikliki hapa mbele, ukifungua ikiita, inabadilika kutoka 01 inakuwa picha, inabadilika kutoka 01 inakuwa maneno, inabadilika kutoka 01 inakuwa sauti. Lakini mfumo wa kompyuta zote ni 010101. Mmenielewa vizuri? Sasa wakati mzungu katengeneza kompyuta kwa mfumo wa 010101, Mungu katengeneza kodi ya Qur'ani 191919. Na ndio unaona utofauti wa Mwenyezi Mungu na mzungu katika kuyaendea mambo. Mzungu katumia 0 na 1. 0 ni buyu, namba isiyo na kitu. 1 ni ya asili ya kuanzia, kakubali tu uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lakini 19 ni tofauti. 1 ni kigezo au 1 ni saini, dalili ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu.
9 ni namba inayokamilisha majina yake. Kwa hiyo moja ni uwepo wake, 9 ni namba ya ukamilifu wa majina yake. Ndiyo maana 19 ina sifa tofauti kuliko namba zote. 19 ndiyo namba ya ustawi. 19 ndo namba ya ustawi, ndiyo namba inayoshikilia kila kitu. Angalia hata katika mpangilio wa Qur'ani. Qur'ani yenye sura 114 imetaja manabii na mitume 25 kwa majina, lakini mtume wa 19 ni Suleimani alayhi salatu wasalam. Alikuwa na sifa tatu: mfalme, alikuwa tajiri, alikuwa nabii. Vitu vyote vinavyohitajika duniani kapewa nabii wa 19,
Assalamu alayhi salam.
Suleimani. Katika idadi ndo alikuwa nabii wa 19. Ukisoma katika Qur'ani kuanzia Adam wa 19 atakuwa ni nani? Ni Suleimani. Na alikuwa na sifa ngapi? Tatu. Alikuwa tajiri kuliko yoyote duniani, alikuwa nabii kwa maana ya mtume, na alikuwa mfalme.
Kwa majini
Na alimiliki viumbe wote wawili, majini na wanadamu, aliwaongoza na kuwamiliki.
dhahiri shekh
Utajiri wa Suleimani haujakuwepo kabla yake na hautakuwepo baada yake.
mpaka leo.
Lakini yeye ni nabii wa namba ngapi? 19. Kwa nini 19? Ya kwanza, Allah the only one. Allah the only one. Mwenyezi Mungu ni wa pekee. La ilaha illa Allah ndo tafsiri ya moja. Na ndiyo maana majina yote ya Mwenyezi Mungu yanaanza na herufi ya alifu. Allahu, Arrahmani, Arrahim, Almalik, Alqudus, Assalamu, Almuminu, Almuhaiminu, Alazizu, Aljabbar, Almutakabir, Asabur. Jina la 99. Majina yote ya Mwenyezi Mungu yanaanza na herufi ya alifu, na alifu ni katika lugha ya Kiarabu kwa namba alifu ni ngapi? Ni moja. Allahu la ilaha illa huwa, Mwenyezi Mungu hapana mwingine isipokuwa yeye. Na ndiyo maana namba moja ikawa na sifa ya pekee ambayo huwezi kuipata kwenye namba yoyote isipokuwa moja. Sifa yake ya kwanza, namba moja ndiyo namba pekee ukiizidisha kwa yenyewe jibu linabaki yenyewe. Hakuna namba nyingine yenye sifa hiyo ila moja tu. Moja mara moja inakuwa ngapi? Moja. Lakini mbili mara mbili, tatu mara tatu, sita, nne mara nne. Yani kadiri namba zinazobaki ukizidisha kwa yenyewe zinatokea matokeo mengine zaidi, lakini moja ukizidisha kwa yenyewe inabaki yenyewe, kwa sababu la ilaha illa Allah. Na ndio maana majina ya Mwenyezi Mungu yanaanza na herufi ya alifu. Allah, Allah is only one. Mungu ni wa pekee mmoja asiye na mshirika. Ukizidisha kwa yenyewe inabaki yenyewe, lakini ndio namba pekee ukizidisha kwa namba yoyote hiyo namba haiongezeki chochote. Kwa mfano, milioni 1 mara moja inakuwa ngapi? Milioni 99 mara moja inakuwa ngapi? 100,000 mara moja inakuwa ngapi? Namba hii huwa haiongezi cha ziada kwa sababu Allah hana mshirika. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo kwenye 19 namba moja ni kiwakilishi cha uwepo wa Mwenyezi Mungu mmoja, na namba 9 ni kiwakilishi cha majina matakatifu ya Mola wetu. Ndio maana ikaja kwa hesabu ya namba 19. Namba 9 ina sifa nyingi, lakini nitazitaja chache katika kufundisha na kuminimize muda. Namba 9 ndo namba pekee ukiizidisha kwa namba yoyote kabla ya 11, jibu lake ukilijumlisha linarudi katika namba ya asili, na majibu haya huwezi kupata kwenye namba yoyote isipokuwa namba 9 tu. Lakini namba 9 ndiyo namba ya kwanza kugunduliwa duniani, ilizinduliwa Misri, 9 ikiitwa kenda. Yaani katika hesabu za namba mpaka milioni, trilioni, namba ya kwanza kugunduliwa duniani ilikuwa namba 9 na ilikuwa ikiitwa kenda. Ndiyo namba yenye maajabu, ukiizidisha kwa yoyote, ukijumlisha jibu lake linarudi katika asili yake ya namba 9. Mfano 9 mara moja sawa sawa na ngapi? 9. Lakini 9 mara mbili ni 18. 9 mara mbili ni ngapi? 18. 18 inaandikwa 1 na 8, ndio inakuwa ngapi? 18. 1 ongeza 8 sawa sawa ngapi? 9. Imerudi katika asili yake.
9 mara 3 ni 27. 27 ni 2 na 7. Sawa sawa? 2 ongeza 7 sawa sawa ngapi? 9. Imerudi katika asili yake. 9 mara 4 ni 36. 9 mara 4 ni ngapi? 36. 36 ni 3 na 6. 3 ongeza 6 inakuwa ngapi? 9. Imerudi kwenye asili yake. 9 mara 5 ni 45. 9 mara 5 ni ngapi? 45. 45 ni 4 na 5. 4 ongeza 5 sawa sawa na ngapi? 9. Imerudi kwenye asili yake. 9 mara 6 ni 54. 54 ni 5 na 4. 5 ongeza 4 sawa sawa na ngapi? 9. Imerudi katika asili yake. 9 mara 7 ni 63. 6 ongeza 3 sawa sawa na ngapi? Na 9. Imerudi katika asili yake. 9 mara 8 ni 72. 7 ongeza 2 sawa sawa na ngapi? 9. Imerudi kwenye asili yake. 9 mara 9 ni 81. 8 ongeza 1 sawa sawa na ngapi? 9. Imerudi kwenye asili yake. 9 mara 10 ni 90. 9 ongeza 0 sawa sawa ngapi? 9. Imerudi kwenye asili yake. 9 mara 11 ni 99, idadi ya majina yaliyotajwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Idadi yote ya majina ya Mwenyezi Mungu yaliyotajwa ndani ya Qur'ani yako 99. Kwa hiyo Qur'ani kuigawa katika 19 imeonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema makana hadithu yuftara. Hii Qur'ani si maneno yaliyotungwa na watu, walakin tasdika alladhi ma baina yadayhi. Lakini hii Qur'ani ni kithibitisho cha maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa kabla yake, kwa maana ya Torati, Zaburi na Injili. Wa tafsila kulli shay'in. Qur'ani ndio upambanuzi wa kila jambo, wa huda ni uongozi, wa rahmatan liqaumi yu'minun, na ni rehma kwa watu wenye kuiamini. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Mungu atufanye sisi katika waumini wa Qur'ani. Sasa maneno haya huwezi kuyapata kwenye gazeti lolote, maneno haya huwezi kupata kwenye kitabu chochote, maneno haya huwezi kuyapata katika kitu chochote kinachoitwa kitabu duniani. Qur'ani kimekuwa kitabu cha tofauti kwa sababu ndio kitabu pekee kilichobeba maudhui zinazotofautiana na maudhui za vitabu vyote duniani. Duniani msomi yoyote akiandika kitabu ataandika kwa namna alivyosomea yeye. Akiwa mwanasheria ataandika vitabu vya sheria. Akiwa mwanahistoria ataandika vitabu vya historia. Akiwa mtu wa jiografia ataandika vitabu vya jiografia. Akiwa mtu wa siasa ataandika vitabu vya siasa. Akiwa mtu wa jamii ataandika vitabu vya jamii. Akiwa mtu wa hadithi ataandika vitabu vya hadithi.